Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Leo bana niko na dadangu kabisa hapa Siwa. Mambo vipi?
Poa poa.
Zima lakini.
Alhamdulillah.
Somo inaendaje?
Ipo imepanda, iko vizuri.
Lakini Siwa bana, kuna maneno mengi ambayo anazungumza bwana. Dada yetu bana Maimartha Jesse, kuna maneno mengi ambayo amekuwa akiyazungumza.
Kwanza mtu kachatuka sasa hivi.
Hivi kwa nini ndio wako anaishambulia sana?
Sijui, yani sielewi. Yani sasa sio mimi tukachatuka sasa hivi mtu kila sehemu. Lakini ndio staili ambayo amejichagulia kuishi. Hayo maneno kwa kweli hata mimi nimeyasikia.
Yaona.
Nimeyaona mengine, nimeona mengine nimeyasikia. Lakini naona kama ni maneno kwa sababu siyaoni nikiaishi. Madhari ningekuwa nayaishi ningesema kweli ya mambo yana ukweli. Kwa hiyo siyaoni nikiaishi haya mambo.
Amesema kuhusu wewe kuolewa mke wa pili. Ni la kweli hilo?
Mimi sijui kama mimi ni mke wa pili. Mimi najua mimi ni mke mmoja na mume wangu ananiambia na mke mmoja ndio mimi. Na naona muda wote niko naye. Sio hapa naambia mume wangu hapa mambo ya interview, fanyeni haraka muondoke anakuja.
Nimeona unaongea naye muda wote kweli. Anakuulizia sana, apiga piga sana simu.
Kwa hiyo hayo mengine mimi siyajui, maana napata furaha naye, hayo mengine siyajui.
Maana sasa akazungumza si kanzu aliyomolea sijui Dani Doto ndo ile ile pia.
Kanzu imetoka Dubai ile, kaja nayo pendeza kutoka Dubai.
Kainapendeza.
Amemwagizia yeye, alimpigia simu, kamwagizia kamletea kanzu. Kwa hiyo wala sio kwamba ni kanzu ile ile. Aangalie vizuri hiyo kanzu ambayo yeye anaijua huko, sio hii.
Kweli. Unahisi kwa nini haya maneno yanazungumzwa na dada yetu?
Si wanazungumza uze story, lazima azungumze ili auze story, mambo yaende mjini hapo. Kwa hiyo mjini mambo mengine lazima yaende. Basi unaacha mambo yaende.
Au kuna wivu hapa katikati?
Mimi sina hivyo naye, ni rafiki yangu Maimartha. Rafiki yangu unajua? Mshikaji wangu sana miaka mingi toka tuko vigoli mpaka sasa tunazeeka pamoja, rafiki yangu.
Anakuchachufa.
Ni mshikaji wangu lakini najua yuko kazini, mwacha tafute hela.
Manara alitishia kumpeleka maeneo siku kule, akasema bana, kwa hichi ulichokisema utapeleka na kubaya.
Alipaniki, lakini mimi sio mtu wa kupaniki. Mimi hata useme nini? Mimi paniki yangu tabu sana. Naweza kutafuta paniki miaka 10 na usiione.
Ulipiga simu kuongea naye?
Mai, sijaongea naye. Niongee naye nini?
Kauli nzito zile juu.
Ako, niongee naye nini?
Vipi wewe mke wa pili umemtolea?
Mimi siwezi kuongea naye chochote. Siwezi.
Watu wanasema bana, wakati mwingine lazima pia mweke sawa ili asiye kaweka maneno maneno huko mbele.
Haya ataongea lakini mimi najua niko na mume wangu na tunapendana, kwa hiyo mimi hainiharibii chochote.
Kwa mwezi huu kwako wewe ni vitu gani ambavyo unapenda sana kukaa navyo mbali kama mwezi wa Ramadhani?
Pombe kwanza.
Pombe.
Kusengenya, kutoka labda vile out, unaweza ukatoka ukapata kishawishi ndio ukanywa pombe. Lakini mimi sina dhambi kubwa zaidi ya pombe. Maana zinaa nishakwepa. Ningekuwa sijaolewa ningekuwa na zinaa. Kwa lakini kwamba kwanza nina mume wangu. Kwa hiyo nikifanya ni harari yangu.
Si kuna kipindi nilikuwa nazungumza nayo kanambia kwa yeye kuishi bila ndoa ni kitu kimoja kigumu sana, na kwa namna zile ambavyo ulivyolelewa na nini. Ni vitu gani ambavyo vimekushawishi sasa hivi ukaamua bwana ngoja nirudi kwenye ndoa nyingine?
Kitu nishawishi ni kukimbia zinaa kwa sababu Mungu ameikataza. Na pia kupata mwenzangu ambaye tunashirikiana kwa pamoja. Sio kwamba sijiamini kwa akili yangu, lakini ukiwa na mwenzako inakuwa nzuri zaidi pia. Unawaambia hili nimeliwaza unalionaje, na wewe na yeye anatoa wazo lake. Kwa hiyo nitakuwa sina hali ya upweke. Mimi sihitaji sana upweke, nahitaji kuwa na mwenza.
Ni mwanaume gani mwanaume wa namna gani hasa ambaye uko naye sasa hivi na ndio maana mpaka umevutiwa naye?
Ni mwanaume mwenye upendo. Ana upendo na mimi, anapenda watoto wangu pia. Kwa hiyo ananipa furaha. Yeah.
Inatajwa eti umechukua mwanaume mdogo.
Ni mkubwa.
Kweli?
Yeah. Ni mkubwa, mume wangu amenizidi miaka karibia 3.
Mitatu.
Ni mume wangu ni mkubwa, ila mwili wake ulivyo na mimi nilivyo naonekana kama yeye mdogo, lakini mimi mume wangu ni mkubwa. Na kwa mdogo pia ningesema mume wangu ni mkubwa.
Lakini miongoni mwa vitu ambavyo pia umevizingatia pia, si ndio?
Kwamba nichukue mwanaume mkubwa.
Lazima ambaye amekuzidi umri.
Imetokea hivyo. Ingetokea tu nimeelewana na mtu ambaye yeye mdogo pia ingekuwa tushaelewana kwa aina jinsi. Lakini uzuri zaidi nilikuwa naipenda kama hii. Yeah, anizidi miaka tena hata 5 hata mingapi, lakini imetokea huyu 3 sio mbaya, lakini kikubwa mume wangu ni mkubwa. Kwa umri yule ni mkubwa. Ila watu wanavyomuona wanamuona kama mtoto. Lakini yule ni mkubwa kabisa akanizidi mimi. Yeah.
Penda mahensa. Tunaambia shemeji yetu kwa sababu ya muonekano ndo maana na yetu bana.
Sio muonekano tu ana upendo, sababu mahandsome wengi wamenitongoza wengi. Yeah, lakini wengine wanakupenda kama si wa kikala tu, yani kwa sababu ya usiwa dada yake Makabila ndo mtu anakupenda, lakini yeye amenipenda kama Amina sababu ni mwanaume wangu wa miaka mingi. Kwa hiyo alikuwa ananipenda kipindi hicho, mimi yani sieleweki. Mpaka sasa hivi tunapendana bado.
Kwa hiyo maana ingekuwa hata kipi bado huko kwenye ndoa lakini kwa bado anakutafuta unakuwa unampa majibu sio.
Amenitafuta sana, alikuwa kila akija Tanzania ananitafuta kwa sababu alikuwa anaishi South Africa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio amenikuta niko free hivyo, na mimi sipendi kusaliti ndoa yangu. Kwa hiyo amenikuta sasa hivi niko free, mambo yanaenda.
Kwa sasa hivi mnaishi naye Tanzania au utaondoka pia?
Yuko Tanzania bado, kama kuondoka labda baadaye, na kama akitokea kuondoka tutakuwa tunasindikizana, nampeleka.
Mambo ya airport. Biza itachafuka sana biza.
Ya, itachafuka sana, itagongwa gongwa sana.
Watu wajipange.
Wajipange kwa kweli.
Mimi nikupongeze pia ukiacha tu kwamba ndoa yako imekuwa na mvuto pia watu wameipokea vizuri. Unajua bana kufunga ndoa afu na watu wakaizungumzia ni jambo la heri pia.
Sana, sana baraka.
Kwa nini hasa ndoa yako imekuwa inazungumzia sana?
Watu hawakuamini. Eti kisa watoto watano. Yaani watoto watano naona utamu nao vile vile. Alafu na najiamini. Unajua wanawake kweli, wanawake si unasema mwanamke ni yule yule unahangaika nini? No, wanawake sio wale wale. Wanawake tumetofautiana tofauti kubwa sana. Wanaume pia wanajua hilo. Na mwanamke ukiwa unajituliza, mwanaume anajua. Akidili nayo sasa, huyu ni mwanamke nimekutana naye na ni mtulivu. Anaonekana kuna baadhi ya vitu anajua. Kwa hiyo sina mambo ya kurukaruka. Japo mimi nikicheza karakta zangu naonekana mtundu mtundu, lakini sina ule utundu ambao naufanya uuni wa nini, sinaga desturi hiyo na sina tabia hiyo. Na mimi sikuzunguka sana, mimi nilikuwa naolewa tu ndugu yangu. Mimi nimetoka nimevunja ungo tu, nimekaa kidogo nimeolewa. Nimekaa miaka yangu 10 na ngapi nikachika na mwanaume nikaolewa mwanaume mwingine, huyu tumekaa miaka 16. Nimeachana naye nimeolewa na huyu. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye niko mtu, yani mtu fulani ambaye tofauti, yani mimi shamba fulani.
Upendi.
Nakwambia, yani mimi kuna baadhi hata sehemu hapa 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 Dar es Salaam sizijui na sijafika. Na hazina maana. Yaani kama ukifika ufike ile sehemu umemkosea Mungu wewe, lakini mimi mandhari Mungu sijamkosea kuto kufika hiyo sehemu afu ni starehe tu. Haina shida.
Sio mambo yako.
Mimi sio mambo yangu, kama kunipeleka kama mume wangu anapenda atanipeleka yeye.
Kwa mambo ya vitambaa na nini si wapi si sio mambo yako.
Yaani unikuta mimi kwa.
Sio kuona hata hivi cha usiku sio mara nyingi.
Yaani kienda ni muhimu sana, nimeitwa, nimepewa kadi, naenda hivyo. Lakini sio mzurulaji, siwezi kukesha, ni mkinichukua utapata aibu. Maana nasinzia. Kwa hiyo nitakudhalilisha tu.
Ziko ng'ombe ngapi wewe? Maana Hamisa anaambia ziko ng'ombe si 30 si ngapi?
Asa ng'ombe mimi Msukuma. Mimi sio Msukuma, mimi Muislamu. Sasa mtu ambaye tusitaje mahali kubwa, mahali iwe tu ya kawaida kuridhia. Kutokana na hali ya mwenzako unamtajia na mahali ambayo ataiweza. Kwa hiyo mahali na mahali ni siri ya mtu. Sababu ndio maana hata Waislamu wanasema kwa mahali mliokubaliana.
Tumekubaliana.
Hawataki kitaje kiwango kwa ajili ya mambo haya ya mara milioni 30 milioni ngapi? Ndio hiyo shida ambayo inakuja kuingia katikati baadaye. Kikubwa mpendane tu, unaweza kulala na milioni 30 milioni 40 na usikae. Kwa hiyo yani wewe kikubwa maelewano.
Maelewano.
Na ukaolewa kwa na milioni 30 ngapi na ukadumu. Kwa hiyo kikubwa muelewane. Bas, na ndio ni maelewano tu. Ukiona wewe na mwenzako hamjaelewana hamwezi kudumu. Kabisa.
Mahali kubwa kidogo zinakuwa ni kipengele wakati mwingine.
Simaanishi kwamba kipengele, ila unamwangalia mwenzako ana hali gani ambaye anakuchukua. Hasa wewe mtu kweli maisha yake yenyewe ndio hivyo, tia maji naomba milioni 30 na 40 ataitoa wapi? Au unampa ugumu ndio unataka asikuoe labda. Unatafuta sababu wewe.
Pendo. Pendo.
Pia mimi mtu anioe kwa upendo tu, anipende mimi na watoto wangu. Ananioa bure.
Lakini.
Bongo Trendy TV.